Naam, yuhali gani mwanamichezo mwenzangu wa Chapesa Media, kwa mara nyingine tunakutana katika viunga vyetu hivi hivi vya burudani na michezo. Leo bwana, mapema asubuhi nimemwikia mzee wangu mzee Saidi, yuko location moja hatari sana, amazing. Ananiambia bwana, leo njoo nikuonyeshe location yangu OG, ili hii ndio iwe special kwa kweli unapokuja na chuma pembeni nimeweka, nimevunja tano yangu hapa, sina habari. Hususan kikubwa tulichokuja ni kuzungumzia mchezo wa jana kati ya JKT dhidi ya Young Africa. JKT akiendelea kuwa underdog kwa Yanga, kala chuma 2-0. Bwana, cha kushangaza na cha kuchekesha, nilimwona msemaji wa JKT Masabwile bwana, anamuita kocha bwana, anataka kumsaidia hesabu.
Kocha.
Sasa sijajua kocha ya maji hesabu ilikuwa imempalia mpaka mzee Masabwile naye anataka atoe hesabu yake, sielewi. Kwa hiyo mzee Saidi na imani aliuona mchezo, nimeamua kumletea kitonge naye Masabwile, umemuona mzee za asubuhi bwana.
Salama bwana.
Shikamoo.
Marahaba.
Mambo anasemaje?
Bwana, namshukuru Mungu.
Familia iko poa.
Bwana, familia iko poa leo Jumapili. Tupo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Bwana, tuanze kwanza na hili mzee Saidi.
Masabwile, kufungwa kubaya. Unafikiri kuna mtu anapenda kufungwa?
Kwanza tuanze dakika 90 za mchezo.
Naam.
Yanga jana alikuwa wapi amejiimarika vizuri mpaka kupunguza zile tofauti za mashabiki, machungu ya mashabiki ya kule Dodoma walioyapata jana. Sio Yanga ile tulikuwa tunatarajia, wengi wanasema kama zitarudi.
Ngoja labda nikwambie, mpira ni mchezo wa makosa. Mpira ni mchezo wa kufurahisha. Mpira una matukio ambayo ina matokeo ya kuumiza kiasi cha kwamba unaweza ukachukia ukasema mimi mpira sitaki tena.
Ya matokeo.
Sijui unanielewa vizuri eh.
Ndio.
Kwa hiyo vile ni vitu vya kawaida. Nadhani labda watu wa Yanga hawashangai wao kufungwa na Dodoma Jiji.
Hawashangai.
Hawashangai na wala wameona
So walikuwa wanashangaa.
Yaani pale wao ungetaka washangae wafungwe na Simba. Yaani wale ndio wangeshangaa kama sisi tunavyoshangaa, kwa nini hawa mabwana watufunge?
Kwa Yanga ingewauma zaidi endapo wangefungwa na Simba.
Wangefungwa na Simba.
Ila zile ya Dodoma
Wao wanaona sawa tu football.
ndio ile wakarudi tu kwa Mwamnyeto.
Wamerudi na mimi nashangaa wanamng'ang'ania Mwamnyeto. Hivi kwa nini wasiling'ang'anie benchi la ufundi? Mwamnyeto mpira ulimkataa au kwa sababu Mtanzania? Au kwa sababu kacheza Yanga sana? Kwa nini wamng'ang'anie Mwamnyeto na kwa nini wamuonee Mwamnyeto? Kwani wewe nani bi yule kocha yule ye hakuona? Kwanza katoa boko, golikipa katoka. Yeye asingeshtuka. Kwa msimuonee Mwamnyeto. Sasa hivi wanasema Mwamnyeto kakimbia sijui nini. Hivi kweli Mwamnyeto akimbie?
Hajakimbia, ila kulingana na mchezo wa Dodoma na meseji alizo nazungumzia semaji alivyozungumza jana pamoja na Mudathiri walimuoji, naona akina Kevo pale na Godi Yanga walimwambia, nyinyi mashabiki wa Yanga, sisi ni wachezaji wenu, mutake mustake, sisi ndio tunaibeba Yanga.
Yanga ndio
Msitarajie kwa sasa hivi mkategemea kupata mchezaji yoyote, kwa sababu dirisha limefanyaje?
limefungwa.
Tuna pointi 2 tumempita mpinzani, tuna mashindano ya FA. Kwa hiyo msipotupa imani sisi, tambueni mnatuvunja moyo.
Mnaharibu.
Kwa hiyo hata Mwamnyeto ajaja leo uwanjani au hayupo kwenye benchi la ufundi kwa sababu ya mawazo mlio
Sawa kabisa mliomfanyia. Sasa goli linafungwa. Kuna jana goli la kwanza wamejifunga mabeki wale wa nani wa JKT.
wa JKT. Bwana Hasani wale.
Nashangaa wanamuita wanamuita Mwamnyeto. Sasa yani mpira wa Tanzania unaumiza sana kichwa. Mimi sikufichi.
Kwa nini sasa wamuite Mwamnyeto?
Sasa si yani sijui, yani mimi sielewi. Kosa kidogo jamani, yani kosa kidogo. Mtu mnamzalilisha kiasi cha kwamba kacheza ndani ya Yanga kwa mafanikio makubwa.
Ndio.
Nyi wenyewe wana Yanga mnakiri katika mabeki ambao walioisaidia Yanga kupata ubingwa akiwemo Mwamnyeto.
Mwamnyeto akiwepo na wamemtaja kabisa jina la kocha nani beki nani kapteni wa
Mimi imenisikitisha sana. Unajua imenisikitisha kuona kwa kwamba Mwamnyeto leo hii anadharaulika kwa sababu kusababisha goli la pili na kujifunga goli la kwanza. Bane, sisi tumejifunga wenyewe hapa. Labda nikukumbushe jana nimeangalia fainali kati ya wale na Zamalek.
USM Alger na Zamalek.
Shemaloni kama kawaida yake katoa penati, mbona hawajamuimba?
Walianza kumchoma. Walimsema mara ya kwanza.
Mbona Kama alivyokuwa Simba, yani ni mapungufu ya mtu.
Kuwa tayari kama kawaida kama alivyokuwa Simba.
Sasa Mwamnyeto kaisha tumika muda mrefu. Kwa hiyo thamani yake mmeikosa kwa ajili ya Dodoma Jiji. Mjomba na shangazi, acheni kumnyanyasa Mwamnyeto.
Ni kitu ambacho sio kizuri.
Sio kweli. Hebu mwacheni Mwamnyeto afanye kazi. Na ndio maana nikasema hivi, kama Mwamnyeto mnamuhitaji basi mbadilishieni namba, kwa sababu Mwamnyeto hata ukimtupa fullback anatembea.
Anacheza. Kweli ni kweli.
Ukimtupa kokote Mwamnyeto anatembea, labda kasoro namba za mbele mimi ndo sijawahi kumuona. Lakini sasa tusimuonee sana Mwamnyeto, nyinyi watu wa Yanga, mbona hivyo? Mkumbuke ndo beki wa timu ya taifa huyo huyo.
Ni kweli. Na wao wenyewe ndio beki wao yule.
Na huyo ndo beki wenu nyinyi.
Na ndio kapteni wenyewe Makombe.
Esinki, jana Esinki mwenyewe kaingia, lakini kujigonga ndo kuzidi. Anajua na mimi kijigonga nitaanza kuitwa kama Mwamnyeto. Sasa mnakokwenda siko. Na mkifanya mchezo kweli sisi tunachukua ubingwa.
Ha?
Haki ya Mungu, akifanya mchezo ujinga jinga wao, Simba anachukua ubingwa.
Simba? Kwa hiyo naambia migogoro kama hizi zikiendelea sisi tufahamu za kelele.
Sisi tunachukua ubingwa.
Simba.
Ai, wewe acha wapigizane kelele.
Unajua msimu mwaka jana mliachwa pointi ngapi?
Tuliachwa moja, lakini mwaka jana walikuwa wametulia, hawakuanzisha vita kama hivi vya kijinga.
Yeah.
Hasa wanavianzisha vita vya kijinga wakati mko kwenye mashindano.
Lakini si wapo kwa ajili ya kapteni wao tu.
Kapteni
Kocha wana imani naye na baadhi ya wachezaji wana imani naye. Lengo alikuwa anataka wambadilishe.
ukisha mkorofisha mmoja, wachezaji wamekaa kama watoto. Ukimkorofisha huyu mmoja tu wanajua na, kwani si wamekaa kikao, walikuwa wanaongea na kina Godi Yanga, wachezaji wamewaambia bana, sisi ndo watu wenu, yani sisi ndo jeshi lenu ambalo linaenda kuwaleteni ushindi.
Mmoja. Yeah. Yeah.
Sasa mkiendelea kutunyanyasa itakuwaje?
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna vitu vingine wanatakiwa wao wenyewe wajifikirie, watu wa Yanga.
JKT wapi alizidiwa dhidi ya Yanga?
Kila idara kazidiwa. Kwani hata Dodoma Jiji si kila idara alizidiwa? Si bahati mbaya tu kosa moja mtu kapata.
Sasa alizidiwa na wakati mtu ameshinda kapata pointi 3.
Babu, yani unaweza ukaongoza, mnasema nini, ball position, lakini unafungwa wewe.
Ndio.
Hujawahi kuiona hiyo?
Sawa.
Sasa kwa hiyo kosa moja ndio limewapelekea Yanga kufungwa, kupoteza pointi 3. Ni kosa moja tu.
Zidi.
Mbona sasa hiyo vyote hivyo ni vitu vya kawaida. Hivyo vyote hivyo watu wanaviona na vitu vya kawaida katika football.
Tuzungumzie msemaji Mwamba pale bwana.
Nani?
Mzee wa JKT, msemaji wa JKT Bwana Masabwile.
Masau Bwire.
Jana naona baada ya mchezo chuma ya kwanza ya pili anajaribu kumwita kocha, yeye anaongoza na yeye ili anamsaidia sabu.
Sasa ukiona hivyo kocha kazidiwa, cha kufanya hana.
Kwa kuniambia
Jana alikuwa analamba ulimi tu. Kila akigeuka kalamba mdomo, kila akifanya hivi kalamba mdomo, na wenyewe wanakuja uwanja wa kwako, nyumba ya kwako.
ama
Watu wanakuja, wale ndio Yanga.
wale ndio
Wale ndio Yanga. Msiwacheke Yanga kwa sababu wamefungwa na Dodoma Jiji mkajua watu wote watawapitia. Kuna watu walikuwa wanajua Yanga jana anafungwa. Lakini mimi niliguna tuka Yanga afungwe na JKT.
sasa
Na jana JKT wamepiga buti sio za mchezo.
na kweli faulu naona zilikuwa ni nyingi kwa JKT kuliko.
Wewe JKT wamepiga buti kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama Max Nzengeli ndio wamemkanyaga kweli kweli, lakini yumo tu.
Kuna kauli wanasema tumeshapoteza mchezo mmoja, msitarajie tena poteza mchezo mwingine. Mzee Saidi, unakubaliana nayo kauli?
Na ndio maana juzi nakubaliana nayo. Juzi si nilikwambia Yanga mwaka jana alifungwa kufungwa?
Alifungwa mechi mbili.
Alifungwa mechi mbili, lakini alikuwa nani?
Bingwa.
Bingwa mpaka saizi ndio anaitetea ubingwa wake. Sasa wewe unasemaje hapo? Kuna kitu gani kinachoshangaza? Kufungwa ni kitu cha kawaida. Mimi nashangaa hata wao. Kwanza yani walikuwa wanatakiwa Yanga wapige makofi. Wewe toka asubuhi bado mechi 7 ndio mnaenda kufungwa afu mnamlaumu Mwamnyeto. Akia Mungu na mtume, mpira wa Tanzania una shida sana. Hivi mimi ninavyokuambia hata tajiri yule watakuja kumkela, watakuja kuukosa ule uwanja.
Tajiri GSM.
GSM.
Na kati ndo hazina yao sasa hivi wanamuimbia.
Na ndio hivyo sasa mnavyomkela kela, afu yule baba akaulizwa, hajaulizwa akaambia njoo usalimie watu. Mkuu wa mkoa anakuambia tajiri hana maneno mengi. Na kweli tajiri hana maneno mengi.
Akuweka mambo mengi.
Wewe umeshawahi kumuona yule mzee anaongea kwenye mitandao?
Hamna. Sijaona.
Huo ndio utajiri.
Kwa hata kuniambia kwa tathmini, ngoja, kwa tathmini yako ulivyoona hapo hapo kwanza kabla tujaendelea kwingine.
Tajiri haongei babu.
Ulivyoona tathmini yako wewe unavyoona GSM na Mo.
Tajiri nani? Tajiri GSM babu. Tajiri GSM. Wewe umemwona anapiga kelele? Mo kila siku anatangaza kwenye vyombo vya habari anaidai Simba. Wewe ulishamsikia wewe anaidai Simba?
Anaidai bilioni 20.
Anaidai Yanga yule. Sasa wewe ndio mwekezaji. Wewe tena unarudi unatudai nini? Wewe ulishamsikia GSM yule baba Garibu sijui mnamuita yule amesema hata siku moja amedai.
Karibu.
Mimi kaninunulia Scania hii hapa. Wewe nani peleka waione hiyo Scania na nimewaleteni makusudi leo. Kaninunulia Scania hii hapa pulling. Si hapa kiuno hiki hapa eh.
Tajiri.
Hivi hapa ndio karibu muda msimu mrefu inatoka hii.
Kwa unarekebisha nini?
Kaniambia mzee Saidi chukue. Si narekebisha rangi tu, nachola vitu vyangu basi.
Sasa mnataka nini?
Tuje Mzee Saidi, juzi press ya Yanga, press meeting kwa ajili ya mikataba, kuingia mikataba ya ujenzi wa uwanja pale Jangwani. Na walisema ndani ya miezi 18 mpaka miezi 20 Yanga Sports Club watakuwa ndani ya pichi yao. Vipi unavyozungumzia?
Unajua, ngoja mimi nikwambie. Yanga wamejipanga na viongozi wao wamejipanga ili kusudi wafanye wanachokihitaji. Yanga kweli wanajenga uwanja. Hakuna kitu chochote cha kushangaa.
Sio ile ya kwenye
Na ile miezi 18 inakuwa ni miaka mingapi?
Mwaka mmoja na miezi 6. Miezi 18.
Mwaka mmoja na miezi 6. 2027 utaona ule uwanja umefunguliwa na timu za watu zitakuwa zinafanya mazoezi. Usije ukakuta hata wachezaji mule ndani watakuwa wanafanyia mazoezi mule wa hizi timu ambazo zitakuja AFCON. Hujaingiza hela yako. Hujapata hela. Wenzenu wanalenga mbali.
Sasa kuna kitu ambacho bado watu wanajiuliza.
Sisi tunabakia na unafiki.
Mkataba ule uwanja unaonekana 50 to 50.
Sawa.
Talibu anakula 50 na wamiliki wa wenye uwanja wanakula 50.
Sawa.
Sasa haijaonyesha pale miaka hii 50, asilimia 50 kwa 50 haijawekewa mkataba kusema itaishia siku kadhaa.
Yani labda nikusaidie, haijawekewa limit kwa kwamba lini itaishia.
Limit ya kusema itaishia siku kadhaa.
Yule tajiri bwana muda wote anaweza akasema kwanza hiyo 50 50. Ule uwanja umetosha, akasema mimi sidai Yanga na waachia. Wewe unasemaje hapo?
Akisema
Mimi nimejenga huu uwanja na waachieni Yanga, sichukui hela yenu yoyote hilo. Wewe unasemaje?
anaweza.
Wewe unasemaje? Si tajiri akaamua kufanya hivyo, wewe unafikiri anaingiza bei gani yeye?
Anaweza. Sawa, mzigo anaingiza ni mwingi.
Mwingi.
Anaweza akasema.
Akachungulia tu kwa kwamba hawa hata nikisema nichukue hela yangu mimi wala siwezi kuzalilika, wala nikiacha sizaliliki, nikichukua sizaliliki. Bana, uwanja wenu hapo chukueni nyie. Wewe unasemaje?
Lakini makaratasi yalianzaliwa muda mrefu tokea waliopita. Kweli uwanja utajengwa.
Hujanijibu swali langu ni hivi, mimi nimeamua niwape, sichukui hata 50,000 yao hiyo. Hiyo 50 kwa 50.
Nijenge tu uwanja, chukue nini mbaki nayo.
Nijenge nyinyi, chukueni huo uwanja. Atafilisika karibu? Mimi nikuuliza, atafilisika?
Ila bimia mwingi. Siwezi jua akiba yake
Akiba yake ana akiba kubwa.
Siwezi fahamu kama atafilisika au hatafilisika.
Wewe vipi bwana? Sisi tumetangaza kila siku tutajenga uwanja, tutajenga uwanja, tutajenga uwanja. Watu wanaanza kukurupuka na maneno yao ya ajabu ajabu. Twende leta swali lingine babu. Kama umechoka na wewe funga kipindi kwa sababu naona unanichanganyia habari.
Uwanja, ngoja. Uwanja mwingine wa kwenu nini?
Uko wapi sasa uwanja? Uno nani anajenga? Umefunguziwa mafensi tu ng'ombe wanapita mle.
Juzi mmefanya press mnasema kuna miaka miwili mnataka uwanja uanze kujenga.
Wewe nenda zako huko bwana wewe. Muone Yanga wameshachuita wa makandarasi wanakwangua kwangua mule na nyinyi ndio mseme tunajenga uwanja. Na ndio maana mimi wananichukia, mimi uongo siupendi.
Kwa kuniambia uongozi wa Simba uongo.
Hakuna kiongozi yoyote anayejenga uwanja pale, si Mo wala si nani. Si ni watu wa kutapeliwa, kwa sababu tumekaa kama mambumbumbu wa kutapeliwa. Sisi tutaendelea kutapeliwa. Wewe uone Yanga huku wanaanza kukabidhiana ndio useme kwa kwamba Yanga wanajenga, Simba watajenga uwanja.
So wamefanya press, mwenyekiti kaongea juzi.
Mtu wa kwanza kusema anajenga uwanja alikuwa nani? Tanzania hii alikuwa nani?
Si bosi wenu?
Si alikuwa Simba Sports?
Ndio bosi wenu Mo.
Mpaka tukatoa na jina Arena.
Ndio.
Tukasema sasa basi umaskini umeisha. Kutokuwa na kiwanja ni umaskini mkubwa sana katika hivi vilabu vyetu vikubwa viwili. Na hii watu wameshaona mbali. Lakini watu wanachofikiria ni kula tu pesa basi, lakini sio kuvisaidia vile vilabu. Na ndio maana mimi Mungu amenifanya vitu viwili kutokuwa navyo. Kwanza kutokusoma, pili umenielewa, kutokuwa maskini. Mimi ningekuwa na hela saizi wale wote ningeshatimua wale.
Nani sasa kumtimua pale Mzee Saidi?
Mimi sinawajua wale wote, ningekuwa hata yani mimi ningeshika hata uwaziri tu, naibu waziri.
Sasa wewe naibu waziri unaendaje kuingilia tena maamuzi?
Wale kule wale. Wewe bwana wewe unaongea nini bwana? Siasa ina nguvu wewe. Wale mimi wanishinde wakati mimi niko serikalini.
Kwa hiyo kauli aliongea mwenyekiti juzi?
Uongo mtupu shekhe, hakuna chochote.
Au ndo kwa vile hata gari halijafika bado?
Wewe mpaka leo basi liko wapi?
Kwa hiyo tuangalie kati ya gari na uwanja wa Yanga ipi utaanza?
Uwanja unajengwa, gari liko wapi? Babu gari hamna. Wewe bwana wewe vipi bwana, gari hamna.
Wewe Jeruti bado
Gari Jairuti angeleta gari. Leo hii mnamkatalia, mnasema hajasajili mchezaji. Kenda kamtia pini, sasa hivi hata kuonekana haonekani. Nyinyi si jeuri.
mchezaji mpaka leo goli hata moja.
Hata goli hana.
Zaidi ya assist moja.
Bwana wewe nipishe bwana wewe huko bwana wewe.
Kwa hiyo nataka kuniambia gari la Jayrutty na uwanja wa Yanga utaanza uwanja kabla gari la Jayrutty.
Huo uwanja unaisha gari halija. Basi ndio ulikuwa unaniambia liko kwenye maji linatubwila tubwila, mchezo kutubwila kwenye maji.
Meli niliambiwa imepata ajali, ilipata injury kidogo.
Imeambiwa na nani? Imepigwa na Marekani.
Yaani imeharibika kidogo. Kuna utengenezaji ndani ya
Mimi nitaka mlete basi nyinyi ilizi ije pale Simba pale. Watu wenyewe wale wote wamekaa pale kama nenda zako huko bwana wewe. Wewe nani analeta gari pale?
Jayrutty?
Hiyo timu yenyewe imekaa vizuri kwa sababu usitutolee kodi zetu. Toe kodi. Mna kodi nyinyi?
Sisi shida yetu kubwa, timu yetu haifanyi vizuri. Kwa nini tunashinda? Kwa nini hatuchukui ubingwa? Mpaka leo hakuna mwana Simba alionijibu zaidi ya kuniita tu mimi msaliti. Tumeulizana bwana, kwa nini sisi kila siku tunashinda lakini timu haiendi kwenye malengo tunayohitaji sisi? Shekhe, mtu yote asikudanganye, heshima ni kuchukua ubingwa wa Tanzania bara.
Kauli
Ligi ya Tanzania bara ndio inakupa wewe heshima. Yanga ana heshima kubwa kokote kule anakokwenda, anasogezewa kiti. Kaa hapa.
sio kombe la Muungano.
Kombe la Muungano, kombe la Muungano nani analijua?
Hajawatia heshima kombe la Muungano.
Nenda zako huko bwana wewe, kombe la Muungano nani analijua? Kombe hata la mbuzi lina heshima yake, labda hela.
Sasa ile ndio kubwa Muungano wa Tanzania na
Kwanza hiyo hela yenyewe iliyotolewa na gharama ya kuwatumia wachezaji, kuumia, sijui viatu, sijui kulala, sijui nini, inapita na kupita pale.
ile milioni 150 ile mlipata kwenye Muungano.
Sasa kumbe sasa wewe unaambiwa, wewe unajua wachezaji wanalala chumba cha bei gani?
Mimi sijui. Anajua mwigizaji.
Tusidanganyane bwana.
Bwana msemaji amesemaje?
Msemaji wa timu gani?
Simba Sports Club Ahmed Ally. Kwenye mazungumzo yake alizungumza na media kuwa aliyekaa juu tusitarajie kumshusha kwa kuweza au kwa kutegemea sisi tutakuwa mabingwa kama hatujapambana.
Unajua bwana, Ahmed Ally ana akili, kaishaona mbali.
Eh? Kwa hata kuniambia
Ahmed Ally ana akili, kaishaona kule. Yaani hayo maneno ndio maneno ya kiume. Yaani ukisikia maneno ya kiumeni, yaani sisi kama kwa Wanyamwezi wanakuambia huyo mbaga maneno ya kukwilu. Yaani maneno ya Ikulu ndio unaweza ukayaongea hivyo.
mbaga?
Maneno ya Ikulu. Huyo mbaga maneno ya Ikulu ndio hayo sasa. Huwezi kusema maneno kama yale bila sababu ya kuona mbele. Pale kaishaona mbele pale. Sifikiri kaona jirani yule.
Kwa hiyo hata kuniambia ile kauli aliyozungumza
Imeshashindikana hapo, kama yule kaongea, wewe nani? Ndio msemaji wa kilabu unabishana naye. Ndio bye bye hiyo.
pointi mbili nyingi.
Moja ilishindikana jamani, sinasema kila siku moja ilishindikana. Kwanza swala la ubingwa naomba usio unaniuliza kama tunafanya kipindi.
Kwa nini sasa? Kwa nini sasa?
Umenielewa? Kwa sababu swala la ubingwa linaonekana.
Kwa nini?
Jana tajiri kaulizwa, bwana njoo salimie ndugu zako hapa. Kasimama. Salamu aleikum. Wa alaikum salamu. Yesu asifiwe. Amina. Milele amina.
Ya mwisho.
Yanga bingwa. Watu wanasherehekea. Sasa wewe unafikiri mjinga yule?
Kwa hiyo yes ndio kauli yake kila siku.
Na anakuwa wa Yanga anakuwa bingwa sio bingwa?
Ila kwa pointi mbili bado una mechi 7 nyuma.
Anakuwa bingwa anakuwa sio bingwa.
Mi bado siwezi kumpa ubingwa kwa sababu bado Simba ana mechi nyingi mkononi.
Sasa nyinyi ndio wakuda wenyewe wanafiki, nyinyi waandishi wa habari ndio mnayetudanganya sisi kuwa mnaenda kwenye ubingwa. Sasa hivi watu wote wa Simba wanajua Simba bingwa.
Watu
Wote wa Simba wanajua Simba bingwa. Haki ya Mungu wanajua hivyo.
kisa nani kuongea, kisa kuongea engineer boss GSM.
Nakwambia hivi, watu wote wa Simba safari wanakwambia Simba anachukua ubingwa.
Wanajua kama Simba anachukua ubingwa. Na mimi ndo naungana nao.
Wewe ndio wewe unaungana nao.
Wanasema hivyo. Sasa mawazo yao wanavyoongea. Wewe mwana Simba mwenyewe.
Sawa. Nani?
Wewe.
Mimi nasema ni ngumu kuchukua kama tulishindwa pointi moja. Tulishindwa mwaka jana pointi moja na tulikuwa tuna timu nzuri kuliko hata hii.
Ahmed Ally anasema bora angekuwa na Mungo juu au JKT.
Kumshusha si rahisi kuliko yule, si anawajua.
Au Azamu, yani hata Azamu ilikuwa na
Mimi mwenyewe Ahmed Ally kwa hili namuunga mkono 100% Katika vitu alivyoongea leo kaongea kama mwanaume. Katika vitu vyote anavyoviongeaga leo kaongea kama mwanaume aliyekamilika. Kwa kwamba jamani, hawa watu walioko juu yetu, bora angekuwa na Mungo, angekuwa prison, oh sijui prisoner tena nataja timu zangu za zamani.
prison.
Prison tungeweza kuwashusha, lakini katangulia yule bwana.
Ni ngumu kumtoa pale sehemu aliyokuwepo.
Ni ngumu kumnyanyua yule. Kama tunataka tujitahidi mwakani tusimame vizuri. Na kwa nini sisi siku zote nyakati za kwanza, mzunguko wa kwanza wote tunaharibu, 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 tunaharibu. Tukifika mzunguko wa pili ndio tunaanza kugangamala, kaja huyu kagongwa, karudi huyu kafumuliwa, kaja huyu kafumuliwa, kaja huyu. Sasa siku zote tunakuaga wapi? Kugangamala kama tunavyogangamala saizi.
Ndio.
Wewe saizi tungekuwa tunabishana hapo. Sasa hivi tunaomba TRA na TRA anakutana naye tena leo.
Na ndo saa 12 na kama alivyocheza mwenzie jana Yanga.
Na ndio saa 12 na nusu. Sawa. Haya, tukitoka hapo tunaenda kukutana naye tena kwenye ligi.
Ligi imeshamaliza.
Ndio anaenda kucheza na Yanga.
Ligi anaenda kucheza na Yanga. Simba ameshamaliza naye.
Sawa. Na ndio si ndio tunasema wale watatubeba watawafunga Yanga.
Huku nini uhakika? Leo vipi? Simba dhidi ya TRA.
Nisemeje mimi?
Leta matokeo, leta kodi.
Mimi story matokeo. Story matokeo. Lakini matokeo ninayo, lakini story.
Simba na matokeo leo Simba anashinda.
Mimi nikisema wanasema unaona mzee yule anatusaliti, anajuaje?
Kusema tu kwa kwamba Nkwabi amekuja, kwenye comment wanasema usitutolee kodi zetu. Kodi sijui nini.
Kodi.
Kodi usitoe kodi zetu. Nisitoe kodi kwa sababu gani? Kwani Yanga wenyewe hawajui kama Nkwabi yuko pale? Watu wa mpira tunajuana kimpira mpira. Wenyewe Yanga wanajua pale Sudi Nkwabi karudi. Wanajua pale Mzee Dalali karudi. Kwani wanafikiri wajinga wenyewe?
Wote wanafahamu.
Na ndio maana na wenyewe wanajipanga. Aish. Mpira ni kujipanga shekhe, sio mpira kupigana. Mpira ni kujipanga.
Sasa Mzee Saidi, jana Yanga tujaona kwenye jumba lao la dhahabu, ile dressing room lao, jumba jeupe hawajaingia.
Sasa ataingia kwa ajili ya nani?
JKT.
JKT.
Mbona hajaenda?
Hata akatafute nini? Akatafute nini?
Kwa hiyo ngoja kwanza.
JKT.
Ile jumba jeupe special kwa nani?
Jumba jeupe Simba peke yake. Leo naenda kukutana na mwenzangu. Ye mwenyewe Simba, Yanga mwenyewe anajua kabisa yule ndo mwenzangu mimi. Wasi umeona wameenda lakini wamerudi Meja hapo wapi hapo?
Wameingia Meja Samuel ndani.
Wamerudi KMC.
Wamerudi KMC. Mnyama.
Na niliwahi kuwaambia kwa kwamba wanaenda tena kitonge hichi hichi umeniletea.
Ni kweli.
Wanaondoka wanaenda Meja Isamuhyo, lakini iko siku watarudi tu kwa wenzao. Kabla hata ligi haijarua, si tunarudi tuje tupambane naye hapa hapa. Tupambane naye tupange vita nini sijui mashambulio ya kivita hapa hapa kwa we uliona wapi hapo? Vita tuache kwenda kugombania huko tuje tugombane eti.
Mnagombania ndani, nyinyi si mapacha.
Mnagombana ndani.
Uliniambia wale mapacha hawawezi kuachana kukaa mbali, lazima wakae sehemu moja.
Usema bwana lingine bwana. Jana nimeona Dosa juzi kaenda kusalimia kwao.
Kwa Yanga Sports Club. Akakutana na Mwamba Dosa.
Alipoenda akakutana na Godi.
Godi Yanga. Ila naona ile ni prank tu.
Ile promo ile.
Ile pale anatafuta kiki, sio kusema kama kuna ugomvi, wale familia wale.
Ile promo. Hawana ugomvi wowote wale familia.
Tumzungumzie Mudathir Yahya. Jana bwana Mudathir simu zimeita.
Kasemaje Mdasiru?
Goli la pili yeye ndo assist kutoka kwa Pacome.
Unajua ngoja nikwambie upepo. Unajua wachezaji wanapita katika hali za upepo, wanajua kabisa mimi nichezeje, mimi nifanyeje, akipata nafasi anaweka. Yaani unajua kila siku zote huwezi kuamka ukiwa wewe uko vizuri.
Kuna siku zingine
Unaamka mpira unakataa. Siku nyingine unaamka una perform vizuri. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Mimi Mdathiru wala simshangai. Mimi Mdathiru namuogopa kwa sababu alishatutia kizungumzungu. Katika goli 5 Mdathiru yumo.
Goli 5 mlizofunga.
Na ndio aliyetuumiza. Na yule Mdathiru akikutana na Simba ana hasira na Simba.
Zile assist au
Kwa sababu Mdathiru alikwenda kufanya mazoezi Simba. Nia na madhumuni wa msajili wakamtolea nje.
waliona kipindi kile kiwango chake kipo chini.
Si ndio anatoka Azam, wamefukuzwa kule Azam. Ndio anatafuta timu akaenda Simba. Na nikwambie katika wachezaji wanaoipenda Simba akiwemo Mdathiru. Hii inakupa kodi nyingine.
Kwa Mudathir anaipenda Simba?
Vibaya mno. Na ndio maana akikutana na Simba kama vile yani sijui yani anaambiwa kabisa pale pana, unajua wako wangapi? Kuna Mdathiru, ila huyu mtoto yeye haipendi tu Simba.
Nani?
Yule nani yule Shua Boy, yeye haipendi tu Simba.
Yeye yupo na Yanga yake.
Yeye na Yanga yake tu.
Japokuwa yuko benchi lakini hataki kutoka.
Kwa sababu aliyemzaa Yanga, unasemaje? Baba yake Shua Boy alikuwa Yanga na kacheza kwa mafanikio makubwa Yanga. Sasa wewe unafikiria atabadilikaje? Wanabadilika kina mwishetu. Wengine hawabadiliki.
Kwa wale wenyewe wanaendelea nao huko.
Wao wanaenda hivyo hivyo. Mimi nashangaa mwanangu kabadilika.
Anaenda wapi?
Akaenda zake Yanga huko. Na wenyewe wana Yanga wanasema ni mwache na mimi tutaona.
Neno la mwisho mzee Side tufunge kipindi.
Neno la mwisho skani hii hapa mimi nimenunuliwa. Ndio neno langu la mwisho.
Najibi na Galibo.
Na tajiri sasa kaniambia mzee unataka nini?
Kwa sababu
Nikamwambia nisaidie chombo cha kunisaidia mbele ya maisha yangu. Hilo hapo dude. Na ndio maana leo nimewaleteni kwenye dude.
gia unagonga mwenyewe.
Atapatikana tu dereva. Kwani dereva hawezi kupatikana?
Kwa hiyo uhakika sasa hivi maisha.
Mimi maisha yangu mazuri.
Asante.
Garibu.
Kafanya kweli.
Kwani shida iko wapi? Tajiri haongei babu. Tajiri kila siku na wadai, unatudai nini bwana wewe? Timu tumekupa sisi alafu unakuambia na wadai kila siku ilikuwa kudhalilishwa. Baada ya kupiga kelele umemsikia anasema unadai.
Na uwanja bado miaka miwili umekamilika, mnaingia kwenu.
Uwanja hakuna.
Umeshaambiwa hivyo.
Uwanja utakao kamilika wa Yanga. Yanga wako serious. Simba wanichukie, Simba wanikubali, Simba waninunie, Simba wafanyaje? Uwanja utakao kamilika ni wa Yanga.
Ila umeiona ile?
Na ninakwambia kabisa Chapesa, wale jamaa wako serious, wanajenga uwanja.
Wapo serious?
Wanajenga uwanja. Wala sio masiala.
Kwa hiyo Simba na Yanga klabu ya kwanza hapo watakuwa na uwanja wao ni Yanga.
Itakayokuwa na uwanja ya kwanza ilikuwa Sigala. Sigala walikuwa na uwanja wao kama nyinyi hamjui. Sigala walikuwa na uwanja wao mzuri kabisa, lakini vilabu vile kule hazikuwa haziendi kucheza.
Sigala. Wapi ulikuwa uwanja wao?
Uwanja wao ulikuwa pale pale Sigala. Walikuwa na uwanja mzuri kishenzi, pichi ya maana yani.
Walikuwa na uwanja wao. Timu ya pili kuwa na uwanja walikuwa wale nini wale Mtibwa. Mtibwa kile kiwanja ni cha kwao. Manungu.
Pale Manungu Morogoro.
Tuliani, sawa? Na kuhesabia hivyo. Timu ya tatu Azam. Timu ya nne ile timu iliyoshuka daraja ile.
Ipi?
Ile timu ilikuwa Shinyanga kule Kusukumani kule. Mwenye timu na ndio alikuwa na uwanja wake, bonge la uwanja mzuri. Kunaitwaje kule sijui watasema wenyewe. Unaona timu hizo zinamiliki. Timu ambayo itakayefuata Yanga.
Simba si mna uwanja pale Bunju?
Una uwanja hapa gare lile babu. Uwanja ule babu hata ukuta hamna, ng'ombe zinakatiza mule mule. Fence yenyewe wameshang'oa watu wamebeba.
Simeweka waya. Simeweka zile waya.
Waya gani babu?
Ili upepo ukipita unakuja kwa wachezaji unaingia tu kwa moja kwa moja.
Waya. Watu wameshapita na waya zile.
Ila umeiona picha ya uwanja wa Yanga?
Nimeiona jana, si wameionyesha pale pale.
Umeiona?
Tena
Ule unafanana wapi kwanza wewe? Ni timu yako Real Madrid, Barcelona, Atletico.
ule uwanja umefanana na Real Madrid. San Siro, mnaita nini San Siro? Hapo ndo tayari tutakoma. Sijui tutakuwa tunaenda, wanaenda kutusenyentea mule mule kwenye uwanja wao.
Alafu umesikia walipoongea? Uzinduzi wa ule uwanja unahitajika pale Simba muingie.
Ah, wapi? Simba hawaendi ngo. Simba hawaendi kule. Kule.
Sasa kwa nini wasiende na wakati watani wamewaita eh?
Simba. Yaani hata Simba awe na uwanja wake na yeye kajenga. Hatoenda kule Yanga. Uende.
Kwa hiyo ngoja.
Nakwambia hivi.
Hilo litakuwa Simba huku waendi.
Ngoja, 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 ngoja. Wale si wanajenga uwanja. Basi tuombe Mungu ajenge uwanja kama unaona Simba kaenda mle ndani.
Mechi zangu sitaki nikachezee uwanja mwingine ninao.
Watahama tu.
Kwa nini?
Watahama.
Nani anayekimbia?
Mechi inayofuata Taifa, tunaenda kugongana Taifa. Wewe mimi nenda nikacheze kwako ni kulunge kulunge. Wewe unisenyente kwako pale.
Sasa unakunga vipi? Umeambiwa sheria na kanuni, masaa 8 kabla mchezo unatakiwa ukabidhiwe dressing room yako.
Ukabidhiwe uwanja.
Umeelewa? Sasa Simba atakabidhiwa na Yanga akienda kule atakabidhiwa.
Uwanja gani watakao kabidhiwa?
Pale Yanga ukishaisha uwanja wao, Simba sasa wanatakiwa wakacheze mechi yao dhidi ya Yanga. Yaani Yanga mwenyeji anamkaribisha mtani. Haendi. Anaogopa.
Wewe tuombe Mungu, wewe tuombe Mungu.
Uwanja ujengwe.
Uwanja ule ujengwe.
Ukishaisha tutajua.
Tutajua Simba taenda au hatuenda. Na wenyewe wamekwambia tunaweka siti 7 tu za kuja.
Hapo mabango nimesikia yote yanakaa.
Mabango ya 5 5
Yale mabango yote ya kupigwa 5, ya kupigwa 6, 2, 1, yote yanakaa mule.
watayaweka. Hatari kweli kweli. Yanga Simba enda akacheze kwenye uwanja wa Yanga.
Na Yanga wana dogo bwana. Haendi.
Ah, subutu. Hayo mambo.
Hiyo imeisha. Kwa hiyo hata Yanga kwenda kwa Simba ukiisha arena.
Hiyo. Ah, na haendi. Haendi kaka. Hawaendi. Tena Yanga.
Sasa wewe uwanja
Yanga walivyokuwa watata. Hawaendi. Kwanza wakienda wanaweza kaanzisha ugomvi, mechi ikaahirishwa.
na kule na dressing room inawezekana hakuna White House sasa. Kule Bunju wakienda. Sasa sijajua wanaingilia wapi.
Ewe, kama ilishindikana Meja Isamuyo wale jamaa kuingia vyumbani wakaenda kwenye jengo jingine.
Kulikoni kwenye pichi yao kabisa, kwenye uwanja wao.
Kwenda mechi yao wanaweza akasema bwana, hatumwamini mtu yoyote hapo. Kama wanataka tuje tucheze sisi hapo, watu wachie uwanja wiki nzima. Hapana, wale hawaendi wale.
Bwana kabisa.
Hawaendi.
Kwa hata uzinduzi wa uwanja ulivyoomba Yanga wakiomba watu kwenda. Yaani hata mechi ya kirafiki tu Yanga na Simba watu.
Hivi wewe ulishawahi kuona mechi ya kirafiki ya Yanga na Simba?
Nitoka nimeanza kufuatilia mpira sijaona.
Basi.
Sijajua pengine miaka ya nyuma enzi yenu.
Miaka ya nyuma ipi?
Hakuna nayo.
Kwanza wale walikuwa wanakutana mara hizi.
Mbili tu.
Full stop. Mechi ya kwanza na mechi ya pili biashara imeisha. Hapa hapa katikati ndio mnawakutanisha kila wakati. Mahesabu yanakuwa mengi. Zamani walikuwa wanagonga mara hizi.
Mara mbili.
Yaani huyu anakutana na huyu mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili anakutana naye. Biashara imeisha mpaka mwakani. Hakuna mechi ya kirafiki wala mechi ya kimjomba hapo.
Imeisha.
Imeisha. Sasa hivi hapa ndio mmeweka mashindano mengi, ndio wanakutana kutana.
Na leo bwana, Mashujaa dhidi ya Azam FC, Simba dhidi ya TRA.
Saa ngapi?
Yote naona Azam atawahi, inakuwa saa 10.
Nani anachezea wapi?
Ila Simba Azam, Simba anachezea hapo KMC.
Simba.
Simba si nyumbani KMC.
KMC. Kuna mtu mmoja ananiambia Imeja Isamuyo, nikamwambia Simba aliko kule kakimbia, sio kahama, kakimbia.
Kule sikashahama tayari. Sasa
Simba kule tumekimbia.
mmekimbia nini?
Yale dhahama tuliyofanyiwa, sisi tumejipanga kuwaua.
JKT
Kuwang'oa. JKT wameenda kutoa kodi. Msipite huko, twendeni huku.
Ila jana
wananchi mnasemaje askari? Msipite huko.
Njooni huku.
Njooni huku. Hata kuna watu walikuwa wametega waone Yanga wataingia kule. Sasa bwana Yanga hawakuingia kule. Kutokuingia kule wakawaona bwana. Yanga angalieni wana mambo ya kishamba, hawaendi vyumbani. Tuende vyumbani mtukong'ote, mtusenyente, hatuendi kweli.
Bwana Mzee Asante sana.
historia.
Tukutane saa 12 na
Mimi nipo.
Simba dhidi ya Ila matokeo hujanipa leo bwana.
Mimi nipo Siku hizi fresh, mimi sisemi matokeo, sitaki. Sitaki, sisemi matokeo. Lakini Mungu ninayo matokeo. Lakini sisemi. Tena peleka hivyo hivyo.
Kutoka hapo utanipa baadaye mimi.
Sawa, labda baadaye nikikupigia simu, si kwa sababu kwenye kitonge hamna. Kwa heri.
Bwana, asante sana. Nilikuwa na Mzee Saidi tukizungumzia habari za kimichezo. Mchezo uliofanyika jana pale Meja Isamuhyo, JKT dhidi ya Yanga Sports Club. Mchezo ukitamatika Yanga akibuka na ushindi wa goli 2-0. Yanga kashafuzu kuingia nusu fainali ya FA Federation Cup. Leo pia kuna mchezo unafanyika Simba dhidi ya TRA. Matokeo yatakuwaje? Tukutane saa 12:30 hapa hapa katika viunga vyetu vya burudani na michezo. Sina la ziada, nachokusisitiza endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Pia tunapatikana social media zote, TikTok, Instagram na Facebook, andika Chapesa Media. Mambo mwelele. Bye bye.